Umezungumza hasa kuelekea katika mchezo wao siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Simba wanasemaje kuelekea kwenye huo mchezo? Ni mechi ya aina gani? Ahmed Ally ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa Wekundu Msimbazi Simba.
Mchezo huu kwetu ni mchezo wa maana kweli kweli, kwetu ni mchezo muhimu kweli kweli, kwetu ni mchezo wenye thamani kubwa kweli kweli. Ni mchezo ambao unakwenda kuandika historia nyingine ya kupendeza ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na tuutazame huu kama ni mchezo mpya, tuuangalie huu mchezo kama ni mchezo ambao hatujacheza mechi ya kwanza. 3-0 ya pale Eswatini tuifute kwenye vichwa vyetu, na badala yake mechi hii sisi kwetu tuhesabu ni bila bila. Twendeni tukatafute mabao mapya Benjamin Mkapa, twendeni tukatafute ushindi mpya, tujihakikishie kufuzu kwa heshima kweli kweli. Na mechi hii tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa. Tuna muda mrefu sana mechi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi hatujajaza uwanja. Tuna muda mrefu sana, ukiachia mechi ya Power Dynamo ambayo tulifuzu kutumia uwanja Benjamin, uwanja wa Chamazi. Of course ulijaa, lakini ule ni uwanja mdogo. Mechi hii ya kufuzu tunataka tuijaze Benjamin Mkapa, tuandike historia nyingine ya kwamba mechi ya kufuzu kwenda group stage Simba alijaza Benjamin Mkapa. Tiketi zinaanza kuuzwa hii leo. Wale wote ambao wana dhamira na nia ya kununua tiketi wanunue tiketi zao hivi sasa ili kuepusha usumbufu siku za mwishoni mwishoni. Na tunataka mashabiki wengi kweli kweli. Na sare yetu siku ya Jumapili itakuwa ni jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Na jezi nyekundu ninayoizungumzia hapa ni jezi nyekundu ya kuscan, jezi mpya. Usije na jezi ya zamani tafadhali. Usije na jezi ya mwaka jana wala mwaka juzi tafadhali. Kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 26 aje amevaa jezi nyekundu, aje amevaa jezi mpya ya Jayrutty. Tunataka Benjamin Mkapa yote ile iwe kama Simba Day.
Sawa, wanataka Benjamin Mkapa yote ile iwe kama Simba Day, lakini ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa pili ambapo mkondo wa kwanza walishinda kwa jumla ya magoli 3-0. Lakini nataka kufahamu pia kuhusiana na, inaonekana kama viingilio ni vikubwa hivi, Ahmed Ally, pengine hili mnasemaje?
Ni msiba peke yake ndio hauna kiingilio, ni msiba peke yake ndio waga bure, lakini starehe yoyote iliyobaki hapa duniani ina kiingilio chake. Na Simba Sports Club tunakwenda kwenye starehe, na tena sio starehe ya kawaida, ni starehe ya kiwango cha hali ya juu mno. Ni starehe ya namna hiyo, huwezi kuingia bure my brother, lazima ulipe kiingilio ili uende ukastarehe. Haiwezekani Abraham Morris akuburudishe wewe bure, haiwezekani. Haiwezekani Nabi Kamara apige visigino pale vya bure, haiwezekani. Haiwezekani Wilson Nangu afunge goli la kichwa pale bure, haiwezekani. Haiwezekani Simba mweusi Jonathan Sowah awapige watu venga vingi pale kwa bure, haiwezekani. Itakuwa ni uhujumu uchumi. Kwa lazima tuweke kiingilio, kwa sababu watu wanakwenda kwenye starehe, na hiyo siku watu tunakwenda tuna enjoy namna hii uwanjani. Huwezi kwenda bure ndugu yangu. Na tarehe 26 meshawahi kuona movie ya Escape from Sobibor? Wale watu waliopanga mstari wanaingizwa kwenye tanuri la moto, walivyokuwa na wasiwasi pale, sababu kwanza wanakwenda kuingizwa kwenye tanuri la moto, alafu ukikimbia huku kuna bunduki, kuna mbwa anakung'ata, yani unakuwa na wasiwasi wasiwasi. Sasa hao ndio watu wengine wanapokwenda kwenye mechi zao. Kwa Simba Sports Club unakwenda uwanjani tarehe 26, yani unaondoka nyumbani una furaha, unaingia uwanjani una furaha, unatoka uwanjani una furaha, nyama ameshaingia hatua ya makundi. Ni kweli mpira una maajabu yake, mpira unadunda, lakini maajabu ya wale mabwana kupindua meza haiwezekani.
Maajabu ya Nsingizini kupindua meza haiwezekani. Akizungumza haiwezekani, watu wakaingia bure kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Dhidi ya Nsingizini, mechi ya marudiano ambapo kiingilio cha juu kabisa cha Platinum Simba nimeona wameweka shilingi 250,000 na kiingilio cha chini kabisa cha mzunguko ni shilingi 5,000. Ambapo kuna VIPC humo shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, VIPA shilingi 30,000 na Platinum ni 150,000. Wao wanaona kama ni kufanya pengine kuweka bure ni kitendo ambacho baadaye kinaweza kikawa kina athari kubwa, kwa sababu watu wakizoea hivyo inaweza baadaye ukawa na umuhimu wa kuwapata watu kupitia viingilio hivi na ukawakosa.
Naam. Bado mimi kwangu nikiangalia, ukiacha maeneo mawili ya 250,000 na 150,000, yes, naamini kiingilio kilichotajwa hapo ambacho kwenye asilimia kubwa ya mashabiki kiko affordable, kinawezekana kupata milioni 5 kwa, yani 5,000 kwa mechi ya kimataifa ni sahihi.
Nusu.
Sidhani kama tunapaswa tujinungunishe kwamba kiingilio kikubwa katika 5,000 na 10,000 kwa mechi ya kimataifa. Ingekuwa ya ndani ungeweza ukawa na hoja kwamba bwana, kama hizi za ndani labda 3,000 mpaka 5,000 huko kwenda kwenye malaki sio sahihi, lakini kwa mechi ya kimataifa football ni uchumi pia.
Ndio.
Yes, cycle ya leo watu wanataka wachezaji wasajiliwe kwa bei mbaya, kwa ukubwa, lakini lazima kuwe kuna gate collection, lazima kuwe kuna gate collection kwa ajili ya kuendesha klabu, yani ni kitu muhimu sana. Sasa tusitaki kuidumaza akili kwamba 5,000 ukapate burudani ya mchezo wa mpira wa miguu bado unaona ni kiingilio kikubwa sana. Hapana, kwa sababu cycle ya football iko kwenye eneo la uchumi pia, mzunguko mzima ule kwamba yupo atakayetuburudisha, yupo atakayeandaa tiketi, suppose ni tiketi za vishina, atakuwa na mzunguko unaohusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa mtu anayejinungunisha kwamba ni gharama, asiende kwenye level zile ambazo sio zake, lakini kwenye 5,000 humu ana uwezo ambao ndio, yes, ambapo ndio sehemu kubwa sana.
Kubwa. Au 10,000 au 20,000.
10,000 bado yupo mwingine atakwambia uchumi, mimi na familia nikitoka na mke na watoto na nini, labda watu wanne wangapi tumespendi shilingi 40,000 kwa siku ya leo tu. Hapana. Yani yes, unajikuna pale unapofikia.
Kwa hiyo aende kwenye 5,000 kule. Sawa. Sawa. Sasa Simba imetoka kufunguliwa kwa maana mchezo huu itahusisha mashabiki ambao kwenye mchezo wa ule uliopita hawakuweza kupata nafasi ya kucheza na mashabiki hapa nyumbani kwenye mechi ya nyumbani.
Naam. Yeah.
Nini ambacho wanatakiwa kujifunza hapa Teacher Tigana, hasa mashabiki hao ambao wana nafasi ya kwenda kuwasupport timu yao?
Yes, kwanza wanatakiwa kuendana na sheria ya mchezo inavyosema, ikiwemo neno fair.
Ndio.
Neno fair play huwa inahusisha watu wote waliojumuika kwenye mchezo. Kwa mfano tunasema mechi inachezwa kwenye stadium, maana yake hapa pana mzunguko mkubwa wa mashabiki, kuna idadi kubwa.
Sawa.
Sasa kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Kwenye eneo hili tunaposema kwamba ni fair play, fair ikaanzie kwa yoyote aliyopo ndani ya eneo la tukio, yani yoyote aliyoko uwanjani, askari kwa raia, mchezaji kwa mwamuzi, mchezaji kwa mchezaji, mashabiki kwa mashabiki, ndio fair play inavyopatikana.
Ndio.
Maana yake sasa ukiweza kulicontrol hili, dhoruba kama hizi za kufungiwa kwa kumisbehave haziwezi kukukuta, maana yake utakuwa umejicontrol. Yes, sasa hii kukiwa na fairness ya kupitiliza baina ya mashabiki na wachezaji, mashabiki kwa mashabiki, huwezi kuta vurugu ambazo adhabu zake mara nyingi ni ya kucheza
Bila mashabiki.
bila mashabiki, kutokuruhusu.